Min imri'in yakhdhulu mra'an musliman, mtu yeyote yule atakayemwangusha muislamu mwenzake kwa yani kusaidia katika dhuluma yake, inda mautinin, katika eneo ambalo tuntahaku fihi hurmatu, eneo ambalo heshima ya huyu muislamu mwenzako inavunjwa, wewe ukakaa kimya, wayuntakasu fihi min irdhi, na heshima yake inadhalilishwa, illa khadhalahu Allahu azza wa jalla, haitakuwa isipokuwa huyo alikaa kimya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamkalisha chini, yani atamdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukaa kimya na kuona mwenzake anadhalilishwa, na yeye akaona kwamba hainihusu. Fi mautinin yuhibbu fihi nusratu, tena katika eneo ambalo alikuwa anataka mafanikio, basi Mwenyezi Mungu pale pale anamwangusha kwa sababu aliridhika kuona Muislamu mwenzake anachafuliwa na yeye anajua hana uchafu ule, lakini akaamua kukaa kimya kwa ajili ya kuogopa fitna ya anayemchafua, na yeye Mwenyezi Mungu atakuja kumfanyia jambo hilo hilo katika eneo ambalo alikuwa anapenda atoke salama na akiwa amenusuriwa. Leo katika mambo yanaonekana mepesi sana ni mtu kuchafua sifa na jina la mtu kwa kueneza uvumi, uongo, fitna dhidi ya mtu. Kwa swala la kuchafua majina ya watu, wanaochafua wenyewe hawadhihiriki, lakini wanatafuta watu wa kununuliwa ambao wao wanaweza wakaeneza uchafu kwa niaba ya huyo anayetaka uchafu uenee. Hii ni dhulma kubwa ndugu zangu Waislamu, na saa nyingine tunahusika kwa njia moja au nyingine. Dhulma katika mujtama hushamiri na kuenea pale ambapo dhalim haambiwi bali anasaidiwa. Wako watu ambao wanasaidia dhulma kwa maslahi ya kidunia kama nilivyozungumza. Yuko tayari kutoa ushahidi wa uongo, yuko tayari kuapa, yuko tayari kusema kwamba mimi nimeona wakati hajaona au nimesikia, lengo tu kwa sababu apate maslahi ya kidunia, ameelezwa na mtu, au kujipendekeza na kupindisha haki. Dhulma inafanyika lakini kanyamaza kimya, nini? Naogopa fitna bwana. Yani yeye anajitenga, anaogopa nisiingie kwenye fitna. Shekhe, wewe umeshiriki kwenye dhulma. Inaenea katika mujtama kwa sababu tunainyamazia, lakini kama kuna mtu, kila mtu angesema la, dhalim angerudi nyuma, angeona jamii inaelewa anachokifanya. Lakini maadam kuna watu wanaangalia maslahi yao wanainyamazia, dhulma inazidi kukithiri na inazidi kuota mizizi. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu, wala msilalie upande wa wale waliodhulumu. Mtu kadhulumu, lakini wewe unamwambia mujamala, hiyo sio dhuluma bwana, hiyo tea haki yako bwana. Yani wewe unajua kabisa ile ni dhulma, lakini unaelemea upande wake kupamba pamba ile dhulma isionekane kwamba ni dhulma. Fatamassakumun nar, moto utawakamata, utawagusa nini? Mtachomwa na moto wa Jahannam. Wama lakum min duni llahi min awliya, na mtakuwa hamna usimamizi na ulinzi wasikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hiyo man raa minkum munkaran, hakuna munkar kubwa kuliko dhulma. Sawa, au badilishe kwa mkono wake, kwa ulimi wake, ikishindikana kabisa kwa moyo wake, akauchukia ule munkar, akawa ashiriki kwenye ule munkar. Kwa hiyo dhulma itapungua tunapokuwa tuna misimamo. Dhulma inaongezeka tunapokuwa tuna unafiki ndani ya nafsi zetu ya kuacha madhalimu waendelee kudhulumu, na wewe unasema yeye nihusu mimi, ai na inahusu yeye fulani na fulani, au haifai. Au wewe ukawa ni sehemu ya kueneza yale maneno ambayo yanasambazwa ya kudhulumu haki za watu. Tutakuwa kusema kweli tunasaidia katika kueneza dhulma katika mgongo wa ardhi. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujiepushe kabisa na sifa hizo za kuwavunjia watu heshima zao.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.